Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan amelikumbusha jeshi la polisi nchini kusimamia uchaguzi na kuhakikisha usalama kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi kumalizika. Hii ni ripoti ya Runa Mabai inaeleza kwa kina.
Suluhu Hassan amesema hayo leo wakati akihutubia viongozi pamoja na wageni mbalimbali kabla ya kufunga mafunzo ya maafisa na wakaguzi wasaidizi wa Jeshi la Polisi Tanzania katika sherehe zilizofanyika katika chuo cha taaluma ya polisi kilichopo Kurasini jijini Dar es Salaam.
Nizidi kuwakumbusha kuwa miezi michache inayokuja, lakini hili mmelisemea vizuri sana kwamba mnakwenda kusimamia uchaguzi na mtahakikisha kunakuwa na usalama kabla uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Hili mmelisema vizuri sana. Langu mimi niwatake mjipange vilivyo ili kuhakikisha mnaendelea kudhibiti viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani.
Kwa upande mwingine, amelitaka jeshi la polisi kuhakikisha usalama barabarani ili kupunguza wimbi la ajali ambalo mpaka kufikia mwezi wa 8 mwaka huu matukio 1322 ya ajali yaliripotiwa na idadi ya watu waliokufa ni 1275.
Eneo hili bado limetuandama, vifo ni vingi barabarani. Niombe sana sana kwa wale watakaopangwa kwenye eneo hili wakatupe jicho na wawe na mikakati mizuri ya kupunguza ajali barabarani. Ni jana tu kule Mbeya watu 28 wamepotea, nadhani 12 ni majeruhi wale, kama hawajaongezeka waliopotea. 12 majeruhi, 28 wanakwenda kuzikwa.
Aidha, amewataka askari watakaopangiwa majukumu wakafanye kazi kwa weledi na kusimamia haki za raia na kukomesha vitendo vya kuomba na kupokea rushwa.
Ndugu wananchi, wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutokana na majukumu mtakayopangiwa muda mfupi ujao, ni matumaini yangu na ya taifa kwa jumla kuwa mtakwenda kufanya kazi kwa weledi na mtasimamia viapo vyenu kama mnavyotarajiwa kwenda kusimamia haki za raia. Mnatarajiwa pia kuendelea kuwa mabalozi wa kusimamia maadili katika komandi zenu. Mwe sehemu ya kukomesha vitendo vya kuomba na kupokea rushwa. Haya ndiyo maradhi makubwa yalikuwa ndani ya jeshi letu, na sitaki kusema yameisha, yapo yanaendelea.
Mimi ni Runa Mabai wa EATV.
Naam, kwa sababu hii ni wiki ya baba, asante Mshua. Babangu alinisisitiza kwamba Tanzania ni moja tu, nikiwa hapa ni mwana.